Na tuko hapa viwanja vya Sabasaba kuweza kuripoti baadhi ya matukio ambayo yanaendelea. Tumesikia leo Samia Kings watakuwepo hapa kwa maana ya AY, Chege pamoja na Madi. Hao wote tutaona kwenye stage kubwa ambayo imefungwa hapa kwenye eneo la utamaduni, sanaa na michezo. Lakini watu wengi wanaizungumziaje Sabasaba ya mwaka huu? Kana mimi Gabi Mtanzania pamoja na Zakaria Master Gamondi na timu ya Global TV kuweza kufahamu kinachoendelea. Bodi ya filamu wako hapa, lakini pia msanii wa filamu pia uko hapa. Kwanza jina lako unaitwa nani na utuambie Sabasaba hii kwako imeongeza kitu gani?
Jina langu naitwa Zulfa Ibrahim Shaw almaarufu Zulfa Msomali au Jojo Vacation Series, Anabella wa Baruko Series au Veni wa series ya Report. Kiukweli kwa upande wangu mimi sina experience sana ya Sabasaba kwa sababu mara mwisho nilikuja huku kwenye Sabasaba nikiwa niko mdogo. Kwa hiyo kwa hivi nilivyokuwa mtu mzima ndio tuseme ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, nimeona vitu vingi, nimekutana na watu wengi tofauti tofauti, nimekutana kubwa kuliko kabisa, nimekutana na mashabiki zangu ambao wanasupport kazi zangu, nimeona comments nzuri kutoka kwao. Kwa hiyo nimekuwa ni kitu bora sana na nimeenjoy pia.
Msimu huu tumeona bodi ya filamu wakiwakusanya wasanii wengi sana kuwepo hapa Sabasaba na kupata nafasi ya kujiintroduce mbele wa mashabiki zenu. Kwako au kwa wasanii wenzako, hii imekuwa na nguvu kiasi gani?
Imekuwa na nguvu kubwa sana, afu pia wameonyesha thamani kubwa sana kwetu kwa sababu wao hawaongezi, hawapunguzi kitu chochote kuto kupita katika meza zetu, either na kuja kutusalimia kama hivyo, kuja kusign na kuja kuwaona, kutuonyesha kama kutusupport. Lakini mpaka wanaonyesha support ni dhahiri kwamba wanathamini kitu tunachokifanya na wanakijali na tupo katika system yao. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa ujumla.
Tumeona baadhi ya mashabiki zenu wakivutiwa kuwaona wasanii ambao wanawaona mara nyingi kwenye runinga na kutakia mpaka kuwaomba kupiga picha, mpaka wengine wanaamua kulipia kuonyesha kwamba wanathamini kiasi gani uwepo wa wasanii. Kwenu inawaongezea kitu gani?
Inatokea kitu kikubwa sana, tunazidi kuona kwamba kweli huu upendo sio wa kubugi, ni upendo wa ukweli kabisa kutoka moyoni, na kwa sababu wao ni wateja zetu, basi tunathamini sana upendo wao na tunaheshimu sana upendo wao, na wasituchoke. Sisi ni binadamu, in case tukiwa tunateleza tunakosea, wasituache, wasizidi kutushika mkono.
Wasanii kukutana sehemu moja na makundi tofauti tofauti. Juzi tuliona Kombolela, tukawaona Jua Kali, tumeona makundi mengi na wasanii mbalimbali ambao mmekuwa mmekusanyana sehemu moja na mmekuwa mkiishi kama familia baada ya kukutana. Lakini hili tamasha au tuseme hii Sabasaba imeonyesha kuwakutanisha wasanii wote. Kwenu pia ina nguvu kiasi gani kuonyesha ushawishi na undugu katika sanaa?
Kwa upande wangu mimi kiukweli ina nguvu kubwa, kwa sababu mimi kuna watu ambao walikuwa wanashoot kwenye Kombolela, kwa sababu mimi nilikuja nikafikia katika banda la Kombolela hapa pamoja na banda la shirikisho la filamu, lakini nimeona wana umoja mzuri sana, wana upendo. Mimi sio timu Kombolela, ila walinipokea vizuri, tukashiriki vizuri pamoja, tukawa tunakutana na mashabiki zetu tuko pamoja. Sometimes hata nikiwa sijaja wananipigia simu, mbona haujafika na nini, usiache kuja, kwa sababu sisi vacation hatukuchukua banda kwa series ambazo mimi nazifanya, hamna hata mmoja ambaye amechukua banda. Lakini wao walikuwa na banda lao, ila hawajanitreat tofauti, wamenitreat vizuri, tumeishi kama familia. Yani hatujaangalia kwamba ni series hii series hii, isipokuwa tumeangalia kwamba wote ni wasanii. Wengine nilikuwa siwafahamu, tumefahamiana hapo hapo, lakini tukawa tumejumuika as if tumefahamiana miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nimefurahi sana kiukweli.
Veni, kila jambo zuri lazima linakuwa na kasoro. Labda ni kitu gani ambacho hujakipenda mwaka huu kwenye Sabasaba hii utamani kitokee Sabasaba ya mwaka ujao?
Kitu pekee ambacho sijakipenda ni mimi kutokujua mapema. Ndio hicho pekee ambacho sijakipenda, lakini kwa Sabasaba naona iko vizuri sana, na serikali kiukweli hichi kitu walivyokigundua, walikigundua vizuri, kusema ule ukweli ni kitu bora sana kwa kweli. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe ndo niliokosea kuto kuthamini kuja Sabasaba, nikawa nachukulia yani watoto kuja kuangalia tu midoli na nini, ndio nilikuwa najua hivyo. Kumbe nilikuwa napitwa na vitu vingi sana na mafunzo mengi sana yalikuwa yananipita. Kwa hiyo kwa sababu nimeshagundua kosa langu, basi kuanzia sasa hivi hamna Sabasaba yoyote atakao nikosa kuanzia leo.
Unawaambia nini wasanii ambao hawajashiriki mwaka huu kuwepo Sabasaba, labda mwakani, nini unatamani wafanye?
Yani natamani iwe kama mfano hii row nzima ya hapa iwe tu ni mabanda ya wasanii na series zao.
Itakuwa ni kitu bora sana kwa sababu mashabiki wanakuwa so excited, wanafurahi kutuona, wanatamani sana kiukweli kutuona na hawajui sehemu ya kutuona. Nafikiri hii ndio itakuwa ni sehemu sahihi ya sisi kukutana na mashabiki zetu. Nao pia wasiishie tu kuona katika TV, watuulize pia, wasilishe maoni yao wakiwa wanatuona live, tuweze kuwapa majibu, tuweze kuambia pia changamoto zetu za kwenye shooting, wasio tu wanaona tu kitu kinaenda kinaenda, lakini wao wanajua kwamba pia kuna changamoto tunazozipitia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawaomba wasanii wenzangu wawe katika matukio kama haya, it's either kuna nyingine inakuja 8/8 pia nafikiri nitakuwepo inshallah. Tuwe tunajitokeza na tuwe tunashiriki kwa sana, kwa sababu nimegundua kwamba mashabiki zetu wanatuhitaji sana kutuona, wanatamani sana kukutana nasi na hawajui sehemu gani sahihi ya kuweza kutuona live na kushow love na sisi.
Veni, ni kwa nini huwa unamficha sana mpenzi wako?
Sina mpenzi, sio kama nimemficha.
Yaani hujawahi kuwa na mpenzi au
Sijawahi kuwa na mpenzi. Sasa hayo mambo mengine. Mimi sijawahi kuwa na mpenzi. Kwa sababu mpenzi ni mume ambaye aliyekuoa. Si mimi ni msanii, sawa? Na mimi ni kioo cha jamii. Alafu when it comes to msanii, huwezi ukasimama mbele ya kamera na ukajisikia kwamba mimi nina mpenzi. Ni dhahiri kwamba unafanya uchochezi kwamba watu waendelee kufanya zina. Kitu ambacho kuna watu ambao wanajifunza kitu kupitia mimi. Kwa hiyo wataona okay, basi labda kuna mwingine alikuwa anajitunza ataona okay, kama Zulfa anafanya sasa mbona mimi kwa nini nisifanye hivyo? Kwa hiyo nikiolewa nitawatambulisha. Sijaolewa, sina mpenzi.
ni mavazi gani ambayo huwezi kuvaa kabisa kwenye public?
Zile nguo za ndani kama mavazi ya beach yale ambayo yako too transparent ndo siwezi kuvaa.
Ni kitu gani ambacho unakijutia tangia uingie kwenye sanaa?
Kwa kweli hamna. Kila changamoto kwa upande wangu mimi, kheri na shari zote ni za Mungu. Kwa hiyo kila changamoto inayokuja, nyingine inakuja kwa ajili ya kunikuza na nyingine inakuja kwa ajili ya kuniboresha kiakili, kimwili na kifikra na kila kitu. Kwa hiyo mimi changamoto ambao sio changamoto, vyote ni vitu bora sana katika maisha yangu na vyote navipokea vizuri.
Ustaa wako unakuongezea nini kwenye maisha yako?
Unaniongezea pesa, unaniongezea thamani, nikiwa labda nina uhitaji wa kitu, nikienda kwenye makampuni, umekuza biashara yangu. Kiukweli umenisaidia vitu vingi sana na nathamini sana kazi yangu ya sanaa, na sanaa ni ajira.
Unawezaje kukwepa mishale ya wanaume ambao wanakutaka?
Unakwepa hivyo hivyo, sasa utafanyaje? Unakwepa tu. Kwani usikwepe? Unakwepa. DM ni nyingi, ni nyingi sana. Mbona unapenda kuuliza maswali ambayo yani mtihani. DM ni nyingi ambazo huwaga zinatumwa na mimi mashabiki zangu almost DM huwaga nasoma karibia zote kwa sababu mimi ni mfanyabiashara pia. Nikisema nipuuzie kule kule kwenye ile DM ndio huwaga kuna message za wateja. Kwa hiyo huwaga nasoma ambazo zenye heshima nitazijibu, ambazo naona hazifai naachana nazo.
Unakumbuka ni DM gani ilikuwa imekufurahisha lakini ilitumwa na mwanaume?
Ya kaka mmoja hivi anaitwa Abdul, ni fans wangu na pia ni mteja wangu mkubwa sana. Ana heshima sana mashallah. Alinicheck, yeye alikuwa yuko Dubai, akaniambia nakupenda sana na nakufuatilia, naomba nikutumie hela ule Idi na Mama Kumbena.
Unapenda DM ambazo zinatuma tuma hela.
Sasa natuma hela, ameonyesha heshima, hajanicheck kwa sababu ya kutaka sijui mahusiano sijui mapenzi. Katuma, na baada ya hapo akawa ni mteja wangu, nikawa namuuzia bidhaa mpaka sasa hivi na naifahamu mpaka familia yake.
Unatamani siku moja msanii mwenzako aje kukuoa?
Siwezi kusema kitu chochote kwa siwezi kulaani wasanii wala siwezi kusema kitu chochote kuhusiana na wasanii kwa sababu mimi pia ni msanii. Alafu siamini tabia mbaya kama inapatikana katika usanii. Tabia mbaya ni mtu mwenyewe na maisha yake yote, haipatikani kwa kabila lolote wala kwenye kazi yoyote, yani ni mtu mwenyewe na utashi wake. Kwa hiyo mimi mume yoyote ambaye ni yuko sahihi, ambaye atanipa amani ya moyo, amani ya akili, atanipa amani ya nafsi, atakuwa ni sababu ya mimi kupata radhi za Allah, basi kwangu mimi ni sahihi kunioa, ila sichagui mwanaume wa design gani wa kunioa.
Ni tukio gani ushakutana nalo ukiwa nyuma ya kamera?
Nikiwa nyuma ya kamera, yani mfano labda nikikutana na mashabiki or
Nyuma ya kamera ni uko location, lakini nyuma ya kamera kabla hujakaa kwenye set.
nikiwa sija shoot bado, tunatanianaga, Kutaniana, story, kuzinguana hivyo.
Ni utani gani ambao wewe hupendi kabisa lakini huwaga unajitokeza mara kwa mara, unatamani kufoka ili usijirudie kwa wasanii wengine?
Nikiwa tayari tuko set, kutafuta machozi ni ngumu sana. Nikiwa nimeshapata machozi, alafu watu wao wanazungumza. Mimi muda huo natakiwa nitafute huzuni, alafu watu wao wanazungumza au wanapiga stories za kuchekesha. For the, yani at the same time natakiwa nilie na natakiwa nicheke kichekesho kinachopigwa. Pale uwaga ndo na mind. Lakini sio kitu cha kumind hivyo, ni unawaambia tu jamani nyamazeni, natumia nguvu kubwa. Wanasikiza na pia wanakuwa wanaelewa, kwa sababu kulia kwa kitu ambacho sio cha kwako sio rahisi, unajua eh? Ni Mungu tu. Kwa hiyo ni hicho tu.
Ni kitu gani ambacho kishawahi kukuumiza kikatoa machozi na bado unakikumbuka mpaka leo, imekuwa kama alama hivi kwenye maisha yako?
Sina, kila kitu mimi kinakuja kwa sababu na Mwenyezi Mungu hajawahi kupanga kitu kuja kwangu kwa ajili kinitese, ila kinakuja kwa ajili ya kunifundisha na kuniweka kuwa imara sana. Kwa hiyo mimi changamoto yoyote ikitokea huwa hainiumbishi, namshukuru Allah. Ila bali najifunza, naona okay, hapa sikutaka kufanya hivi, na baadaye nakuja naona kabisa kwamba nimenusurika kwa hii ili kuja kujifunza kwa ajili ya kitu kikubwa zaidi. Kwa mimi sina changamoto ambayo naweza nikakaa hadi leo ikanipa ikanichoma ikanifanya nikawa nisije nikachapia, ikanifanya nikaja nikachanganyikiwa mpaka nikawa kama vile ni mimi najuta. Hapana, sina, namshukuru Mungu.
Unatamani kuja kuolewa mke wa pili kwenye ndoa?
Hapana.
Kwa nini? Wewe si Muislamu?
Kweli ni Muislamu lakini sijakatazwa kukataa.
Huoni kama unatenda dhambi?
Si dhambi, si faradhi, ile ni sunna. Na ndio maana hata kisheria ya dini kwa sisi Waislamu, in case ukiwa umeolewa na mume wako unaruhusiwa kumsainisha kabisa, ukamwambia mimi sitaki uoe mke wa pili, na ukioa hiyo ndio talaka yangu. Na for the time yeye huko akikutana na binti akataka kumuoa wakati uko na yeye kwenye ndoa, ukidai talaka kwa ajili ya jambo lile unaruhusiwa, even though Mwenyezi Mungu hapendi talaka.
Unakumbuka ni swali gani ambalo nimekuuliza lakini nimekukwaza?
Sina, hamna swali loniuliza lilonikwaza.
Jaribu kuniuliza swali moja afu nikuache tuondoke.
Nikuulize. Nikuulize wewe. Nikuulize nini Mungu?
Unaniogopa?
Sikuogopi. Sina cha kukuuliza.
Kupewa lift kwenye gari ya mtu usiyemjua.
Yes, nishawahi kupewa.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni Defender. Nilisimamisha, sioni usafiri, nikasimamisha. Wakanipakia tena, ilikuwa ninaelekea Sanya Juu, alafu kuna bidhaa naziwaisha. Kwa hiyo nikaomba na nikajua ile ni usafiri ambao uko safe. Nikamwambia jamani, mimi ninaenda Sanya Juu, na ikawa yani ni washikaji, tukapiga story na wengine wakawa ni mashabiki zangu, kwa hiyo wakanifikisha mpaka Sanya Juu.
Bwana, huyu ndio Veni, mmoja kati ya wasanii kutoka kwenye tamthilia za Bongo hapa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi, mchongo amesimamiwa na Gadizo.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.